Sawa mkuu, yote ulionieleza nitayafanyia kazi.
Pia mwishoni mwa mwaka huu binti yako Warida usipomshawishi kuja kujiunga kwetu, basi tutakwenda kumposa baba.
Ikaru, maono yangu, Ikaru, chuki za wanadamu, Ikaru, masikini roho yangu, Ikaru, na kufa najiona.
Penzi bwana. Jamani, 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 mapenzi haya, mapenzi haya. Baby. Pete yangu.
Pete yangu. Vipi Beni, mbona sikuelewi, kulikoni?
Ah, mwanangu. Wenge tu la usingizi.
Sasa mwanangu, wewe kama kulima umeshindwa, haya kulala pia umeshindwa, basi ni bora tuondoke, ijulikane tu kwamba tuende nyumbani. Lakini mwanangu, naona unajitahidi, maana mimi nilikuwa najua kuwa kulima uwezi kabisa.
Ah, mimi kitambo sana.
Ah, ila huwezi kunifikia, sisi ndio miamba wako kijijini. Alafu unajua kuna kitu mimi nilikuwa nataka nikuulize. Hivi wewe hii pete ambayo huwa unaivaa mara nyingi na haujawahi hata siku moja kuivua, hii inakuwa ina maana gani kwenye maisha yako?
Hii pete bwana ina thamani kubwa katika maisha yangu, na ikitokea nikaipoteza hata mara moja taumia sana.
Hivi nitumie mbinu gani ili niweze kupata pete hii? Maana nikizembea nitamkosa mpenzi wangu Warida. Berado, naomba unisamehe, maana ni lazima nitumie mbinu zote ili niweze kupata pete hii.
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Ah, hapana, sina nia mbaya, japo nilikuwa tu nataka kufahamu tu hivyo. Maana mimi huwa nakuona mara nyingi unao tu, labda nikajua ni ubisho nini, sinajua watoto wa town napenda.
Ah, kaka.
Wewe, mimi nilijua umeenda shambani, lakini kwa muonekano wako hujaenda shambani. Bado ulikuwa kwenye mambo yako tu.
Mama, hivi hata kama ungelikuwa ni wewe, ungepata nguvu za kwenda shambani kulima? Au mimi kuishi hapa inanilazimu niende shambani? Basi nitaondoka nirudi kwangu.
Hapana mwanangu, naomba unisamehe. Nimepitiwa tu mwanangu. Naomba unisamehe. Nisamehe mwanangu.
Mama,
Nisamehe. Yaani kwa wewe ni mwanangu wa pekee. Sipendi kukaa na kuona unalialia mwanangu. Nilikuwa nimepitiwa tu. Yaani nihurumie kabisa. Twende tukapike na chakula, maana kaka yako amempeleka mgeni shambani. Sijui mgeni atatuelewaje.
Mama, usiniambie ndo mnaanza kuwashawasha moto hapo ili mpike.
Wanangu, haswa sasa hivi ndio natoka kubembelezana na dada yako ili tuwashe moto tupike. Hebu tulieni faster, sasa hivi tu naivisha, sitachelewesha.
Mama bwana, yani wewe hujui tulipochoka tu. Yaani sisi tufiki unafika na kula tena wewe ndo unaanza kuwasha moto eh.
Wanangu, hebu tulieni. Nipike, yani sasa hivi napika haraka haraka tu mnakula. Babu amechoka?
Hapana.
Mgeni amechoka kweli. Wanangu tulieni, mimi nipike haraka haraka, yani sicheleweshe.
Mama yo kimpa mpiyukeni mwabyara. Yaani kuikasha nyashimpe shimpe tu.
Bila nyinyi mimi nitaishi na nani? Hebu tulia mwanangu.
I say, vipi babu? Unapiga busu hewa. Shida nini babu?
Ben, yaani kuna hisia fulani ilikuwa inanijia kwa mbali. Niko na Warda. Mazingira fulani hivi tulivu, mazingira ya yenye kung'aa kupendeza.
Poa, sio poa. Wewe umeanza kutumia mzizi nini? Wewe unatumia mjani wewe. Sio poa. Yaani uanze kukumbatia unapiga busu hewa. Useme mapenzi yamekuchanganya. Wewe kuna kitu wewe. Inawezekana kweli mapenzi yamekuvuruga wewe.
Mzee Kivuli, inakupasa kuanzia sasa uwe makini sana, maana tumepata adui mpya anayehitaji kuja kuharibu mpango zetu. Halafu pia ongeza ulinzi katika himaya zako, ili kusudi mtu yeyote mbaya asije kuweza kuingia katika himaya hizi. Unanielewa?
Sawa mkuu, yote ulionieleza nitayafanyia kazi.
Pia mwishoni mwa mwaka huu binti yako Warida usipomshawishi kuja kujiunga kwetu, basi tutakwenda kumkosa baba.
Wakuu, hilo liko sawa, lakini mtoto wangu Warida nampenda sana. Kwa nini nisiwatafutie damu ya mtu mwingine?
Hapana, kama unampenda basi nenda kamshawishi aje kujiunga kwetu. Tofauti na hivyo, kwa heri.
Wakuu, wakuu.
Yaani hapa akijaribu kunywa tu usingizi wake nitakuwa nishamaliza kazi yangu mapema. Yaani nimkosa Warida kwa sababu yake, wakati dawa ndogo tu. Bernardo tanisamehe. Bwana Ben, kuna visoda soda hapa nimechukua juzi. Kwa tujaribu kupoza poza kwa kufungulia kabisa, maana Waswahili husema mgeni ni mfalme.
Sasa ingia ndani kwenye begi langu pembeni hapa. Kuna biskuti njoo nazo tuzitumie tumie hapa.
Yaani hapo sasa. Hapo mwanangu unyama hapo. Bro, mbona unapenda masiala sana? Yaani unajua kitu hakipo ndani ila unaniagiza. Piga mwanangu, piga piga piga. Kunywa chap chap, kuna sehemu nataka twende. Kwa hiyo nafikiri hapa bado dakika chache. Kwa hiyo piga chap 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 ili tuondoke tukapiga dili chapu tushike hata 5,000. Unajua hivi vitu vinakuwaga kwa wazungu ila na huku tukumbushie bwana. Unajua chap chap. Vipi tena mwanetu, mbona unacheka? Ama kunituma kule ukanidanganya kwa umeniona zungu kuku tayari. Kwa hiyo unafurahi.
Mwanangu, unajua nachekea nini? Sio kwamba nimekufanya zungukuku. Nilipokuagiza ndani.
Ha? Ben, hivi kwa nini umefanya hivyo? Na kwa nini iwe hivyo? Halafu umejuaje? Unajua mwanangu, mimi sikuelewagi ujue. Yaani mimi sijakuelewa. Kwa nini ubadilishe bila kuniambia?
Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru maono yangu, Ikaru chuki za wanadamu, Ikaru masikini roho yangu, Ikaru na kufa najiona.
Leo umenikwaza sana. Wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Kwa nini uniwekee madawa ya kulevya kwenye soda ili niweze kuzimia ujichukue pete yangu? Sijapenda.
Beni, kwanza nikuombe sana samahani. Najua nimekosea, tena nimekosea sana, ila naomba unisamehe. Haya yote yamesababishwa na upendo tu, lakini hebu naomba kujua, wewe ulijuaje kama soda ile nilikuwa nimewekea madawa?
Kaka zangu, ni bora nimewakuta hapa. Nina shida na nyie.
Ah, karibu.
Asante.
Karibu kwanza tu.
Asante kaka. Ndugu zangu, dada yenu nina shida, nawaombeni mnisaidie, maana hakuna mwingine zaidi yenu wa kunisaidia.
Hebu eleza ni shida gani tena?
Leo nilienda kwa mganga wa kienyeji.
Mwanangu Warida, nimekuita hapa ili tuzungumze mimi na wewe. Ingawa siku nyingi hapa nyuma nilikuwa nakugombeza gombeza sana, ila tambua tu ya kwamba mwanangu nakupenda sana tena mno. Halafu pia natamani sana kuna kitu kifahamu, ila tu kwa kuwa muda bado, ipo siku utakuja kukitambua hicho kitu. Mwanangu Warida, nimejinadi sana kwamba nakupenda, ila sasa nakuomba majira haya ya usiku huu hakuna mtu yeyote anayetusikiliza wala kutuona. Hebu jitahidi, njoo jiunge kwenye kikundi chetu cha uchawi, kwa sababu mila na koo zetu ziko namna hiyo. Nataka ujiunge kwenye kikundi hiki kusudi usije ukatokewa na vitu vya ajabu siku za mbele. Unanielewa mtoto wangu?
Baba, sidhani kama kweli una upendo wa dhati na mimi, bali nahisi unataka kunitumia kwenye mambo yako ya kishirikina. Pia mimi sipo tayari kuwa mchawi.
Kilichonipeleka kwa mganga ni kuhusu tatizo la mume wangu kupotea. Na baada ya kuangalia, ikaonekana mume wangu yupo sehemu katekwa na watu wabaya.
Kwa hiyo atakuwa ameuawa?
Hapana, mganga atatuelekeza.
Ah, sawa. Mimi naona dadangu ile halina shida. Tutaungana na wewe, tutakusaidia. Si ndio Beni?
Sawa.
Sasa
Karibu ule sasa. Nawa ule.
Kaka, asante. Sisi tayari tumeshakula.
Yaani unamwaza shemeji mpaka hutaki kula. Takufa njaa.
Kaka, basi tu.
Mapenzi yapo, uhai haupo. Kula.
Kaka zangu, mie ngoja niwache muendelee kula, mie naingia ndani kulala.
Sawa.
Kaka, usiku mwema.
Haya,
nawe pia.
Warida, mtoto wangu, ndio maana huwa tunakuwa wagomvi wakubwa mimi na wewe siku zote, sababu ya kiburi cha ajabu. Yaani ninakuelekeza mambo mazuri ya maana kama mimi mzazi wako, halafu unaniona sifai. Hivi kwenye koo zetu hizi za mzee Kivuli unakwenda kubaki peke yako? Ha? Wazaa babu na bibi wote walikuwa wachawi, mama na baba wachawi, na sisi wote, wewe kama mtoto wangu tu Uje ugome kuwa mchawi. Hivi utaponea wapi? Sasa basi, ukiendelea kuwa na msimamo wa kipumbavu, maamuzi kama ya mama yako alivyokuwa mpumbavu, tutakuzika si muda mrefu na utazikwa ukiwa mzima mzima. Pumbavu lione wewe. Shenzi sana. Pumbavu sana.
Mbwira mugabo. Yani wewe, yani kila siku nakwambia yani.
Vijana, msiniogope.
Mheshimiwa, asiyolijua tunakuheshimu sana sana. Ukitakacho chochote baba, tunakupatia kwa wakati.
Ni kweli mzee wangu, lakini asije akawa kama ya Pididi ukatudanganya kwamba kaangalieni skrini, kumbu na jambo lako. Kwa kweli tutadanganyana. Bweni bwebu kweli.
Vijana, ninawapenda sana. Nimewapenda kwa sababu mmenitunzia siri zangu.
Si tukajua ni mambo ya Pididi.
Kumbe ni hivyo. Hapo sawa.
Halafu pia ninataka niwapatie kazi nyingine nzuri sana ya kufanya.
Ikaru. Aha, macho yanaona mengi, mengine siri yangu. Dunia tambara bovu na ndani yake kumejazwa uovu. Macho yameona moyo wa mtu kichaka, ni mengi wameyaficha, yangu maono yananionyesha dunia si mbaya, walimwengu wabaya. Na kwa nini tuchukiane? Makosa ya wengine wainapewa mimi. Chuki ugomvi zitanitoa roho, masikini na kufa najiona. Ikaru maono yangu,